Na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Kristo amerejea ndani ya miaka 1000 ya kutawala na kumiliki chini ya jua. Sasa ni mwaka mmoja ndio tunaanza hiyo miaka 1000, na ni miezi miwili kuanzia sasa. Lakini miaka 1000 ni miaka ambayo shetani tayari amefungwa, yuko jela. Na kufungwa kwake huyu shetani kagongwa muhuri. Manake sasa hana nafasi ya kulidanganya kanisa. Kwa tunaposema Kristo amerejea duniani kote, yani Afrika nzima, Tanzania, Njombe na nyanda za juu kusini, kwa kupitia madhabahu ya Homina, dunia nzima inahitaji kanisa lipokee mabadiliko. Jiungamanishe katika roho na kweli. Kurejea kwake Kristo kwetu ni ufahamu. Manake sasa kanisa lina ufahamu, halitatenda dhambi. Sasa kanisa lina ufahamu, litatambua wajibu wake chini ya jua. Tusisahau huyo Kristo aliyerejea, yeye ni roho. Pia yeye ni ufalme. Huyo shetani aliyefungwa miaka 1000 na kupigiwa muhuri, yeye ni roho. Tusisahau na wenyewe ni ufalme. Kwa hizi zote ni falme mbili zinazoshindana. Wewe na mimi kwa kumpokea huyu Kristo, sisi ni washindi. Sisi ni washindi. Kwa hiyo kama sisi ni washindi, manake mbinu za adui wa kwetu tunazifahamu sasa. Tunazifahamu. Nimesema kwamba kama kweli wewe ni mtakatifu, huyu Kristo aliyerejea, hakuna kitakachoshindikana kwako. Wala shetani kila anapopanga na anapotumwa ili afanye jaribio lolote kwenye maisha yako, hata kufikia. Nilipoambiwa nitangaze na nikatoa hiyo sadaka, maana yake nina ufunuo huo, nina huo udhihirisho. Ninachokihubiri na kukifundisha ni kile kitu ambacho nimekiona kina matokeo katikati yetu. Ujumbe uliopita tulijifunza kuhusu maadui zetu wanafahamu siri ya usiku wa manane, kwamba wenzetu upande wa pili ambao ni giza, shughuli zao na mambo yao 90% wanafahamu sana mbinu ya matumizi ya usiku wa manane. Naamini kila mmoja ulinielewa, naamini unafahamu ni ufahamu wa kiwango gani. Narudia tena, kwa kuwa Kristo amerejea, manake tayari ni ufahamu kwetu sisi. Kuanzia sasa na juma lililopita nilipofundisha huo usiku wa manane, ni ufahamu. Manake adui kuanzia sasa hawezi akaleta madhara kwenye kanisa kwa kutumia usiku wa manane. Kwa nini? Na sisi tutakuwa tuko vitani. Vita yetu si ya damu na nyama, iko kwenye ulimwengu wa roho. Tunapigana na falme na mamlaka na wakuu wa giza hili. Ningeomba kila mmoja uamke, zingatia yale unaofundishwa. Nikasema kama ufahamu siri ya usiku wa manane, hautaweza kuwashinda maadui zako, maadui wa maisha yako. Kwa maadui zetu wanatumia ndoto, kwa wachawi hutumia ndoto kama silaha ya kuangamiza wanadamu. Kwa unapoona Mara kwa mara unaota ndoto umekufa, au unaona watu waliokwisha kufa zamani, ujue hapo wachawi au hapo adui, hapo shetani anakuwa anakurushia mishale ya mauti. Unapokuwa unaota ndoto, unamuota baba yako, mama yako, mme wako ambao ni marehemu, tambua kwamba ile roho ya mauti iliyompata mme wako au mama yako, baba yako au jirani yako, tambua ile roho inakutafuta nawe pia kwa njia ya ndoto. Njia ya msalaba ni maarifa. Maadui zetu, shetani na mawakala wake wachawi au waganga, wanatumia ndoto kama silaha ya kuangamiza kanisa. Narudia tena, unapokuwa unaota ndoto mara kwa mara umekufa, au unaona watu waliokufa, wale marehemu, tambua kwamba unarushiwa mishale ya mauti. Tambua kwamba kuna roho ya mauti iko mlangoni kwako, ipo nyumbani kwako, inakuwinda. Na hii roho ya mauti, hii mishale inaachiliwa usiku wa manane, wala sio mchana. Kwa hiyo ili tuweze kuikwepa hii mishale ya mauti kwa njia ya ndoto, ni usiku wa manane tujitahidi sana kutafakari neno. Na ili neno likiwa kwa wingi ndani mwetu, hii ndoto inapotujilia usiku wa manane, sisi tunakuwa na silaha itakuwa ambayo inapinga ile roho ya mauti isikufikie. Kwa hiyo watu wa Mungu, ulinzi pekee wa kwetu sisi kutoka kwa adui kwa njia ya ndoto ni kukaa na neno kwa wingi ndani mwetu. Narudia, unapokuwa unaota ndoto za waliokufa, awe baba yako aliyekuzaa, mama yako aliyekuzaa, mme wako, tambua kwamba roho ya mauti iliyomvaa mme wako ikaondoka naye, hiyo roho bado inaitafuta familia yako. Kuna watu ambao hawana neno halisi wala hawana Mungu, wanaona wametembelewa na ndugu zao. Kataa hiyo roho, fukuza. Tena ukistuka mwambie sina shirika na wewe. Hata kama alikuwa mmeo, mwambie sina shirika na wewe, kwa sababu Mungu naye mwabudu sio Mungu wa wafu. Ndio maana yake watu wa Mungu. Mmenielewa? Alikuwa mamako akiwa hai, na Mungu alishiriki pamoja na wewe na mamako akiwa hai, kwa sababu Mungu sio wa wafu. Lakini mama yako akishakufa hana shirika na wewe. Baba yako akishakufa hakuna shirika na wewe. Mme wako akifa hakuna shirika na wewe. Giza na nuru havichangamani, watu wa Mungu. Kwa ukiona unajiliwa kwenye ndoto usiku wa manane na mme wako ambaye alishakufa, tambua kwamba ile roho iliyoharibu ndoa yako, iliyoharibu, iliyoachilia mauti ndani ya ndoa yako, bado na wewe inakuinda. Nini ufanye? Ni kuishughulikia. Kwa lugha rahisi, hiyo ndoto itakuwa imebeba mishale ya mauti. Narudia tena, wengi mnajisahau sana hapo. Najua kwenye mila na desturi utasikia tuache chakula kibaki usiku anakuja kula eti. Kabla tujaokoka ndio tulikuwa tunaishi hivyo. Wafu wanarudi kufanya nini? Hatuna shirika nao sisi. Wewe sio wa giza, wewe sio wa miungu. Kama una uwezo wa kuwapokea wafu nyumbani kwako, maana yake una uwezo wa kwenda kuwatambikia.
Manake unashirika na mauti. Kwa mauti inapopandwa na inakuja inang'ang'ana nyumba yako, manake itakuchukua na wewe. Ndio maana mimi nasema inakuwaje uliookoka unakiri magonjwa kama kanisa? Ni shida hiyo. Wachawi hutumia ndoto kama silaha ya kuangamiza wanadamu. Kwa kanisa siku zote watu wa Mungu limeangamizwa usiku wa manane kwa kupitia mawakala wa shetani au wachawi. Manake ibada za kuzimu, ibada zozote zile za uharibifu watu wa Mungu zinafanyika haya masaa kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Watu wanaenda kuvunja nazi barabarani masaa hayo. Watu wachawi wanazunguka nyumba yako masaa hayo. Wanazunguka nyumba yako, wanamwaga vitu, wanamwaga maji. Ile ni mishale ya mauti. Watu wa Mungu, mauti ni roho. Mauti inapita mlangoni. Mauti ina uwezo wa kupita dirishani. Kwa unapokuwa unaota hiyo ndoto ya namna ile, na kweli hiyo ndoto ukaipokea, ukaifanyia kazi na kuipokea, maanake umeruhusu mauti iingie ndani mwako. Usio kashangaa kesho magonjwa hayo kwenye ndoto. Watu wanalishwa mavyakula kwenye ndoto, unapandiwa magonjwa. Imani yako inafifishwa kwenye ndoto, watu wa Mungu. Maisha yako kwenye ndoto, uhai wako upo kwenye ulimwengu wa roho. Na kuamsha na kukuambia kwamba usiku wa manane lazima uwe hai katika kutafakari neno, kwa sababu Mungu mwenyewe hata sisi upande wa kwetu tunaongea naye kwa njia za ndoto. Tunaongea na Mungu kwa njia ya ndoto. Mungu anaongea na wanadamu kwa njia ya ndoto. Lakini hiyo ndoto ni ya namna gani? Haya ni maarifa. Njia ya msalaba ni maarifa. Tunaona Yesu ambaye ni Kristo pale msalabani alikata roho. Haya masaa ndipo ibada ilienda kufanyika, akaenda kuzimu. Vita ilipiganika usiku wa manane. Watu wa Mungu, usilale, acha kukoroma kanisa. Tuko vitani. Uhalifu wote na uchafu wote mnaoona duniani unafanyika usiku wa manane. Waoni watu saizi mchana, watu saizi mchana wamelala. Kwa ninaposema Kristo amerejea ni ufahamu. Na ufahamu mmoja wapo ndio huu ambao Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo, ambaye ni mwalimu na ni kiongozi, ndio huu anaotupatia kwa siku ya leo. Naamini magonjwa hayataingia tena ndani mwetu, ni kwa sababu maarifa haya tunayo. Kama umeota ndoto na ukaikubali ndoto yote iliyo chafu, ndio tayari. Ndio maana hapa tunapambana na tunatamka kila pando ambalo alikupandwa na Baba wa mbinguni lazima litoke. Kumbuka Mungu ni roho. Manake Mungu yale yaliyo mema naye anakuja nayo kwa njia nini? Ya ndoto, anayaachilia ndani mwako. Watu wa Mungu, usiku wa manane, adui zetu, giza, mara nyingi uharibifu unafanyika kwa huo muda. Sisi kama kanisa, wana wa nuru, tunakuwa tumelala. Wana wa nuru, haya tujafundishwa. Upentekoste hausemi haya. Ndio maana kanisa la sasa la Kipentekoste limejaa matatizo, magonjwa. Na hayo magonjwa wameidhinisha makanisani.
Tunakutana hospitali, waumini wana vikadi vya bima za afya, waumini. 7:14. Ndoto, watu wa Mungu, kila kitu unachokiona kimeharibika chini ya jua ni kwenye ndoto. Hayo magonjwa yanayokutesa, shida hiyo inayokutesa, kufilisika umefilisika, wateja wananyang'anywa, duka linaungua, yote ni kwenye ndoto. Tambua kwamba ndio tayari wamekumaliza. Ayubu 7 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, ndipo unitishapo kwa ndoto, ndipo unitishapo, kutishwa. Kwa hiyo shetani kazi yake, watu wa Mungu, anakuja kututisha kwa njia nini? Ya ndoto. Si mnaona tu alikuwa anakimbizwa na lijitu hilo likubwa, alafu nimekimbia, nimekimbia, alafu sielewi nilipoishi. Kuna jamaa mmoja alikuwa anapiga sana kasimu, mtume, wanaota na paa juu afu sielewi. Na mimi paga nendaga. Kila siku tu mtume naota na paa. Sasa wewe si ndio naondokaga wenzio kwa staili hiyo. Kwa hiyo watu wa Mungu, uwepo wa Mungu na imani yako inatishwa kwa njia ya ndoto. Kwa shetani asili yake na adui wa kanisa asili yake, watu wa Mungu, ni vitisho. Ndio maana niliwaambia kwamba mimi wakati sasa natoa sadaka, namna ya kuthibitisha ujumbe wa Mungu wa kurejea wa nani? Wa Kristo. Niko hapa, nilichukuliwa kwenye ulimwengu wa roho, nikaonyeshwa maono. Umenielewa? Likaja lijitu likubwa kama gujumbo moto huku mlangoni. Alafu kumeshika nini? Upanga. Maana yake kunanitisha. Nini? Mimi nilikuwa kwenye vita. Natoa sadaka ili nimthibitishe Kristo wangu kwamba yeye ni zaidi miaka 1000, lakini likaja linanitisha. Limeshika panga afu limevaa singlet linene kwenye ulimwengu wa roho. Hayo ni maono. Lakini kilichotokea kwa ule muda, mimi nikasikia sauti tu ya Mungu wa kweli kwamba anayestahili kuabudiwa ni Kristo pekee. Yaani manake lile dude lilivyokuja mbele yangu, nikakutana na roho ya Kristo iliyoko ndani mwangu, inasema wa kuabudiwa ni Kristo peke yake. Haleluya. Haleluya. Kwenye maono, kwenye ndoto, ukiwa ndotoni ndiko shetani anakoleta vitu vya vitisho. Na ukitaka kuona madhaifu ya waliokoka, mtume nimeota. Yaani haya ndio maarifa nawapa. Haya ndio maarifa. Wewe unataka kupigania na unapokimbia kwa mtume, unataka kupigania na siku moja nimekuwa hoja, kwa hiyo mimi mtume napiganiwa na nani? Mtoto wa Mungu. Wewe unafikiri mimi hajaja? Nimewaambia juzi, wiki mbili nilikuwa na maombi makubwa sana. Namna ya kuthibitisha hadi nikaambiwa tuikomboe hili taifa. Tunapotamka Magogoni, Dodoma na Kilimanjaro, ni moyo wa hili taifa unatakiwa kukombolewa. Yaani manake Mungu huyu wa Homina, Mungu wa Mwansasu anatakiwa kuwafikia wote hao. Lakini tayari tuna huo ujasiri wa kumpeleka huyu Mungu. Nikaona amekuja rais wa Freemason Illuminati duniani, kapigwa na limkanda lile na yale mamikanda yao ile, anakuja tena mbele yangu, unaona? Lakini kwa sababu mimi tayari nimempokea Kristo ambaye amerejea na ile nguvu iko ndani mwangu, anakuja hivi, anapokutana na mimi alikimbia. Manake mimi ningekuwa siko vizuri ndani, mimi ningekimbia kwenye maono, kwenye ndoto. Kwa hiyo wengi kama kanisa tuliokoka tunatishwa kwa njia ya ndoto na shetani. Sasa ufanyeje? Acha kutishika wewe. Kristo amerejea wewe. Haleluya. Haleluya.
Watu hapo nasikia hata Mwansasu mimi simfahamu. Si hata masiara. Nawapa maarifa. Mbinu anazotumia shetani usiku wa manane ni kwa njia ya ndoto kulitisha kanisa ili imani yako iweze kushuka. Ikija ndoto mbaya mbele yako, imba, anayestahili kuabudiwa ni mmoja. Utakuta lile dudu linaondoka. Haleluya. Haleluya. Ndio maana unakutana kanisa waliokoka wengi, vitisho ni vingi sana. Tasikia nimeona ming'ombe, nimeona lisimba kwenye ndoto linanikimbiza. Unaona? Maana ni mbinu anayoitumia shetani kututisha. Lakini sisi tuna simba zaidi ya masimba ambaye ni Kristo, ndio akionekana mbele yake atishiki. Unatishwa ni kwa sababu huna. Kuna siku mtanielewa. Usipende sana, jua kusimama. Kristo ni wa kila mmoja, jua kusimama, tembea kwenye kanuni na misingi. Ndoto ina kanuni. Ukiota ndoto, neno lipo. Una neno, tulia, mwambie Roho Mtakatifu akuelekeze maana ya hiyo ndoto inamaanisha nini ili uweze kuvuka mara. Lakini tusisahau ili neno liliposimama ni kwamba ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Hofu. Mimi nawaambia siku ile watu wa Mungu, nimechukua nikashujudu kwenye ardhi. Niliposhujudu nikachukuliwa, yakawa ni maono. Nikaona sadaka inapokelewa. Inapopokelewa sadaka manake mimi lazima nishangilie. Lakini ninaposhangilia tu likaja hilo dudu linanitisha. Manake shetani asili yake watu wa Mungu ni kutisha kanisa. Yeye hana uwezo, hajawahi kuumba. Simama, mwambie na Kristo amerejea. Uniwezi, simama mtu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa watu wa Mungu, hayo yote tunayoyaota ambao shetani analeta usiku wa manane, anatutisha tu. Anatutisha. Ukiwa na Kristo wa ukweli, mimi nawaambia kweli, shetani mahala patakatifu asogei. Tunachezewa ni kwa sababu sio watakatifu. Hayo ndiyo maisha ninayoyaishi. Mimi shetani anisogelee. Kutumwa sawa, atatumwa. Atakuja. Na uzuri kwa sababu nina Kristo ndani mwangu, nina neno, huwa naona. Huwa naona. Hata wewe unapoteswa usiku, mimi naona kama una connection iliyo njema kati ya imani yako na ya kwangu. Nani wa kukupigania? Si ni Mungu niliye naye? Manake mimi nitaona. Ndio maana mnasema nilimwona mtume amekuja. Kiroho ni Mungu. Ndio maana unasema nimepigana hii vita, lakini ulipofika tu wewe mtume ndio kaniokoa, lile jitu likafa. Ukawa ni ushindi. Lakini leo tunajifunza zaidi ni mbinu gani anazozitumia shetani, manake vitisho. Na kanisa ni waoga bwana. Kanisa ni waoga. Usiku kwenye ndoto tunaletewa wadudu ya ajabu, babu aliyokufa miaka elfu, ling'ombe sio inakukimbiza ming'ombe wewe. Narudia tena, linakuja lijamaa linene wewe. Hapo ukijiangalia huko kama kidole. Ukiwa mwilini utaona kama kidole, lakini rohoni aliyomo Kristo ni mnene ambaye shetani anajua. Watu wa Mungu, ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Lakini ndani yake kuna mbinu. Shetani anapokujia anakuwa katika mazingira gani katika njia ya ndoto? Nayo ni ibada na ni neno na ni ujumbe ambao tutapewa siku nyingine. Maki lazima ujue. Anaweza akatumwa shetani huyo huyo kuipokea sadaka yako, ukajua ni Mungu amefanyaje. Unashangilia. Nini umeshashangilia? Utajuaje? Utajua. Unaona matokeo hakuna. Sadaka iliyopokelewa na Mungu wa kweli, siku hiyo hiyo inaanza matokeo. Watu wa Mungu, Kristo amerejea. Alichoniagiza niwaambie sadaka.
Yeye ni ufahamu na maarifa. Yeye ni ufalme. Ili ufalme ufanye kazi ni lazima tutoe matoleo. Jitahidi sana, chochote unachotaka kukifanya ndani ya Kristo, toa sadaka. Usikalili hizi sadaka tunazotoa. Na hapa maarifa. Mimi mwenzenu nilifichwa na shetani hakuyajua muda. Lakini huu mwaka toka umeanza wote Mungu amenifunulia yote. Mimi natembea na masadaka. Najidai, najiamini, yupo wa kunitetea. Maana hii damu iliyomwagika msalabani inanitetea katika lolote lile. Nje ya hapo kama kanisa utachezewa kila kukicha. Unataka kufanya biashara, una mipango ya shughuli yote, toa kwanza sadaka. Itolee sadaka huo mpango wako. Hata kama ni mwakani unataka kufanya, toa nini? Ule mpango ili uweze kusimamiwa. Kwa namna gani? Manake hautazibwa, hautavurugwa na adui. Mko hapa, ndoa zenu mlioana kabla ya huyu Mungu, toa sadaka. Yatatokea mengi ili ujue huyo mme ni mme halali. Yeah. Hapa ndipo palipowashika sana, mnalialia tu. Ili umjue huyu ni mme halali, uliingia kwake, ulifungwa. Toa sadaka, mwambie Mungu. Usipotoa sadaka kila siku utakuwa unalia tu kwamba mimi ndo maisha yangu ndani ya hii ndoa. Shetani ni mshtaki siku zote. Usipuuze ndoto uliyoiota, hasa ile inayokukosesha amani. Na ukiota ndoto hata kama inatisha, tambua kwamba ni shetani, kwa sababu tayari umeshafundishwa. Tulia, mwite Roho wa kweli wa Mungu, mwambie inamaanisha nini. Kama si kwa kusikia sauti, atakuachilia neno. Ataachilia neno, mwanangu, fungua neno mara fulani. Lile neno utakaolikuta ndio maana ya nini? Ya ile ndoto. Usiku wa manane. Siri ya usiku wa manane. Wachawi, shetani na mawakala zake wanatumia sana ndoto kama silaha ya kuangamiza kanisa. Kwa kanisa hapa lilipofika limeangamizwa kwa njia ya ndoto usiku wa manane na huyu shetani. Watu wa Mungu, usipuuze ndoto. Watu wa mataifa, watu wa dunia wanasema ndoto ni kwa sababu ulichoka. Haya, matokeo unayoyaona sasa chanzo chake ni kwenye ndoto. Biashara imefilisika, ulifilisika kwenye ndoto. Umeota wanakunyang'anya mme. Sio amekukimbia, walishanyang'anya. Tume, nimeota eti yule mwanamama, nimeona mwanamama mmoja anamvuta mume wako, ndo ana hele hivyo. Baada ya mwezi unaona kila ukikaa na hani wako ni mgogoro. Ndoto. Ndoto. Nimeota duka langu amebaki masheru. Ahele. Unapoona unafilisika ni utimilifu wa kimwili, lakini kwenye ndoto walishakupiga muda. Ndoto usiku wa manane, adui anakuja kupanda magugu katikati ya ndoa yako usiku wa manane. Nimeota mume wangu amenitoa kitandani ameniweka chini, alafu yeye amebaki peke yake, yaani ndio ulikuwa unaondolewa. Ndoto usiku wa manane. Wachawi hutumia ndoto kama silaha ya kuangamiza kanisa.
Haya magonjwa yote, mateso, shida unaopitia, walipanda usiku wa manane. Kuna mmoja hapa aliniambia aliota ndoto kabibi kanakuja unioe mimi. Kabibi. Wewe kuja kuoa kimwili haipo. Una mke tayari kikongwe kwenye ulimwengu wa nini? Ndoa nyingi zina changamoto na shida. Mmeoa kwenye ulimwengu wa roho kwenye ndoto, na mmeolewa kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya ndoto. Nachekelea tu. Nimetolewa auti. Alafu tulipendeza na tuwe tumaua. Ani wewe kwisha. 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 Utazalishwa tu wanakimbia. Walipanda mbegu ya uharibifu ya kukataliwa. Wanakuzalisha wanaume wanakimbia. Unabaki na vipanya vimejaa nyumbani. Ni kujazwa tu. Mtanisamee, mimi ni mtume. Na uzuri wa injili niliyoibeba nikiambiwa sema nasema. Kwa sababu anene na si mie. Ni yule roho wa kweli aliyemfufua nani? Kristo. Anaona kuna uhitaji, kuna watu wanatakiwa watengenezwe kwa njia hiyo. Tunda la Roho Upendo ni maisha ya watu wa Mungu.
ni upendo. Amina.
Na maisha ni upendo.
Amina.
Mwambie jirani yako shika neno.
Shika neno.
Mwambie tena Na ukalitendee kazi.
shika neno. Na ukalitendee kazi.
Amina. Watu wa Mungu tusimame.